Mtazamaji wa Cyrus TV, leo ni siku nyingine tena nzuri ambayo imependeza machoni mwa Bwana. Tumempata mtu ambaye atasimulia mambo mengi sana. Kumbuka hii ni Cyrus TV online. Kwa jina mimi naitwa Cyrus Dennis, nipo nyuma ya kamera, lakini pia hii ni Cyrus TV, unaweza ukasabu, kulike na kucomment. Lakini pia kama una ushuhuda basi unaweza kuwasiliana na sisi. Namba za simu ni 0742692079, ni 0742692079. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuambie Yesu alikutendea nini na wewe ni nani, unatoka wapi?
Kwa jina naitwa Rosemary Bernard Mwingila, natokea hapa Kazaro.
Tuambie sasa ushuhuda wako. Ndio. Ilikuwaje mpaka ukaanza kuugua?
Mbona roho ina sita leo? Ee Mungu nitie nguvu Baba.
Hebu tuendelee.
Yaani kuna kitu kina sita nisiseme. Mungu Jehova niongoze.
Jikaze, najua kuna kitu kina sita na shetani hapendi. Hebu jikaze usimulie. Ilikuwaje ulipoanza kuugua?
Tuombe kwanza bopa jamani, mimi kuna nilia.
Ulianzaje kuugua?
Nilianza kuugua kipindi niko darasa la pili, ndo nikaanza kuugua mapepo si mapepo, majini sio majini. Nikapelekwa kwa mganga. Mganga wa kwanza alikuwa mganga Simba wa Miogoni. Kwa mganga Simba tulipofika, akapiga ramli. Alipopiga ramli nanilia, akasema hivi, huyu binti kuna kitu kinachomsumbua. Yule mganga alimwambia ananilia mzee kwamba alete kuku jike mwekundu. Mzee akamwambia ni sawa. Tukarudi nyumbani, lakini nilipofika nyumbani akampa dawa baba, nikawa natumia. Nilivyotumia ile dawa, ilivyofika mida ya saa 7 mchana nikapoteza fahamu, yani nikawa kama maiti iliyokufa. Nimehangaika nilivyolala pale, sikujua kinachoendelea chochote. Wazazi wangu alihangaika nanilia bibi yangu alihangaika kuhusu nizinduke, ikashindikana. Ikabidi wanitoe nje nipate na nipigwe na kaubaridi. Nilivyotoka nje nikakaa mpaka mida ya saa 10 ndio nikazinduka. Nilivyozinduka akaniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa katika nanilia makaburi. Nilivyokuwa pale nanilia makaburini, wakaniuliza ulikuwa unafanya nini? Nikamwambia nilikuwa tu nakula. Yani kulikuwa na watu wengi, afu pale kwenye watu wengi kulikuwa na mtu kafari nanilia, tukawa tunakula nanilia nyama za watu. Na ndipo mateso alipoanza kunitesa nikiwa darasa la pili. Nimehangaika kuteseka, nikaenda kwa mamangu mzazi.
Na wakati labda uko shule kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vinakutokea?
Kipindi niko shuleni, nilikuwa nikikaa darasani. Mwalimu anapoingia darasani akiandika ubaoni, mimi naona kama yupo nyau kwenye ubao. Kwa hiyo nikawa nashindwa kuandika, yani nikawa tu naangalia tu wenzangu. Kuna kipindi kingine ni nyau, saa zingine naweza kumuona nyoka mbele yangu, siwezi kuandika, ila wenzangu, marafiki zangu walikuwa wananiandikia.
Ndio hivyo. Kuna siku moja ni kipindi niko shule, nilienda uani nikadondoka uani. Nilivyodondoka uani, mwalimu kipindi anaita majina shuleni, akaita jina langu ndo lilikuwa la kwanza, akaita Rosemary Bernard. Wakasema Rosemary Bernard hayupo, katoka nje ukaenda uani. Mwalimu akasema nendeni kamwangalieni. Walipofika nje wakanikosa, wakaenda mpaka chooni wakanikuta nimedondoka. Nilivyodondoka pale sikujitambua. Walimu wakaja wakanitoa wakanipeleka ofisini kwa mwalimu mkuu. Walivyonipeleka kwa mwalimu mkuu pale, kinachoendelea sikutambua tena. Nilidondoka mida ya saa 3 asubuhi. Nikaja nikazinduka mida ya saa 7 mchana. Ndio nikazinduka nikapelekwa mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani pale walimu walinipeleka mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaingia ndani nikalala. Nilivyolala nikasikia tu kama kitu kinaniambia ni sali. Sali. Nikaanza kusali Salamu Maria na Baba Yetu na Tukuzwe Mbili. Ile hali ikakata. Nikaendelea katika shughuli zangu. Kesho yake asubuhi nikaenda shule. Nilipofika mstarini, ile hali ikaja tena ikanishika. Na ndipo nikaacha shule, nikawa ni mtu wa nyumbani.
Wazazi wako labda wakueleza nini tatizo swala hili inakuwa hivi?
Mzee wangu hakunieleza wala mama yangu hakunieleza tatizo ni nini, lakini yale madude yalikuwa yakipanda. Yalivyokuwa yakipanda yakawa yanaulizwa, yakawa yanasema sisi tumetumwa na fulani, mje mumfanye nini? Si tumetumwa, wamempenda ili wamkabidhi uchawi. Yale madude yakaulizwa, yakaambiwa mtatoka kwenye huu mwili au sisi tukitoka tutaenda kuuliwa, sisi tunakaa. Yakaambiwa yatoke, hayakuweza kujibu chochote. Yakadai kwamba sisi tumetumwa tuje tumkabidhi. Baadaye alivyoona ni akaombwa yani aachie, yakadai kwamba sisi tutamwachia, ila bado tutazidi kumtesa mpaka atakaposhika uchawi.
Kwa hiyo ukaacha shule na marehemu babu yako kipindi hicho bado yupo?
Marehemu babu kafariki nikiwa bado sijaanza shule. Marehemu babu alifariki bado sijaanza shule. Ila usia wake marehemu babu aliniambia nisishike uchawi, nikazane kusali na kumuomba Mungu wangu.
Kwani alikwambia hivyo?
Sijajua maana yake ni nini, ila aliniambia mjukuu wangu kazana kusali, usije kushika uchawi mpaka utakapokuja.
Labda katika familia yenu kuna wachawi, katika ukoo wenu,
Hapo katika ukoo sijajua.
familia.
Kwenye familia sijajua iwenda wapo au hawapo.
Sasa ni nani alikuwa anataka kukufanyia?
Ni jamii tu, ni dunia ndio.
Nani alikwambia kutuhadithia ulikuwa katika mazingira gani? Labda ulikuwa unaota unapasua nyama za watu, ulikuwa unaota unafanyaje? Unaweza kutuhadithia historia.
Kula nyama za watu tulikuwa hatuli, ila ikiwa ikifika saa 7 mchana nikikaa pale uwanja nanilia, ikifika tu saa 7 mchana huwa naona watu wengi wamekaa katikati ya uwanja. Mmoja wao kajifunga nanilia, huku usoni kajifunga nguo nyeusi, yuko katikati, wamekaa watu wengi. Ndipo ndoto ilikuwa inanisumbua sana, na hata usiku nikilala naona kama nimelala na nyoka. Yule nyoka anabadilika anakuwa binadamu.
Anakuja kila siku au kuna muda wake anaokuja?
Huyo nyoka waga anakuja ni kila siku, anakuja kila siku. Huyo nyoka muundo wake ana vichwa viwili, ila usiku anabadilika anakuwa binadamu, na ndipo nalala naye. Asubuhi anakuwa nyoka anaondoka.
Anakuja katika mazingira gani?
Huyo nyoka anakuja nanilia usiku, mida yake ya kuja ni saa 7 usiku ndio anakuja.
Na je, wakati anakuja panakuwa na ishara gani ambazo zinakuonyesha kabisa kwamba ishara gani zinakuja kuonyesha kwamba?
Yaani huwa mwilini mwangu najisikia kama kitu, yani natetemeka, yaani waga nashtuka na kutetemeka sana, na ndipo napojisikia vibaya. Nikishajisikia vibaya najua kabisa kuna kitu fulani kinakuja.
Labda ujumbe labda kwa waganga walikuwa
Kwa waganga tulienda kwa waganga, waganga ni wengi tulioenda, wengine siwakumbuke majina, kuna wengine walishafariki. Tulienda kwa waganga, lakini hali ikawa pale pale, dawa nikawa natumia sana, hali ikawa pale pale, ikabidi niende kanisani kuombewa. Nikaenda kwa mamangu mzazi pale Moraviani, wakawa wananifanyia maombi kila siku. Ikifika saa 10 mamangu ananiandaa naenda, wananiombea narudi nyumbani. Na kuna kanisa hivi Bomba Mzinga nishaombewa, lakini hali yangu iko pale pale. Na kwa mchungaji Mbagata nilishaombewa, hali yangu iko pale pale.
Na je, leo tuambie ukweli, maana kunakuwa na sababu kwa sababu yote kwamba wanakabidhiwa uchawi, labda kuna kitu ambacho kilikuwa kinakusudiwa labda na wazazi au na ndugu au na jamaa, basi wanahusishana masuala ya uchawi.
Kwa upande wa wazazi sijajua, inaweza kuwa labda ninanilia ni watu wa pembeni ndio walikuwa wanataka wanikabidhishe.
Kuna sherehe zipi ambazo ulikuwa unaziona labda ndotoni labda watu ambao unajua kabisa ni kama
Ndotoni nilikuwa nikilala usiku naota tuko katikati ya nanilia ya nani porini, katikati ya pori. Pale katikati ya pori kulikuwa na mbuzi. Pale kulikuwa na misukule ya mbuzi, ndio tulikuwa tunachungishwa usiku. Ikifikia asubuhi tunarudishwa kulala, na ndipo ninanilia, ilikuwa ndio ndoto yangu ya kila siku.
na wakati unachungishwa siku ile, kuna maneno gani ambayo alikuwa anakuambia?
Kwa mengineyo sijayakumbuka, ila nilikuwa nachungishwa, kulikuwa na maneno naambiwa.
Mpaka ukubali uchawi na ndipo utapona, utafanya kazi zako vizuri na utaolewa. Lakini bila kushika utahangaika sana, hutakuja kuolewa mpaka siku yako ya mwisho.
Alikuwa anakufanikia. Na je, katika watu ambao ulikuwa unawaona, kuna mtu yote ambaye ulikuwa unamfahamu ambaye jirani yako labda
Kwa mtu kumjua, maana kuna usiku huwa nikilala, kuna watu wanakuwa wananijia usiku. Kuna mmoja wao anajifunga nani usoni ili nisimjue, na sijamjua mpaka saizi ni nani, na ndio aliyokuwa ananitesa.
inatesa kwa nini?
Yaani ilikuwa ikifikia kipindi nikiwa kwa mama yangu yanalipuka majini, lakini kuna sehemu nikifika napona na kuwa mzima. Sasa sijajua ni tatizo kwa nini nanilia. Nikiwa kwa mama linakuwa hivyo, sijajua.
Wewe labda mama alikusimulia labda kuna vitu kwa mfano kuna maneno ambayo umeambiwa ukapona labda au vipi?
Mama yangu, kusema ukweli, mama yangu hajawahi kuniambia.
Ndio.
Hajawahi kuniambia chochote. Hajawahi kuniambia chochote, ila labda walinitamkia nikiwa labda bado ni mchanga, sijajua.
Na je, labda wakati unalala ushawahi kuingiwa na uso labda kaenda huko kuwanga kufanya vitu
Kwa zamani bado sijaokoka, nilikuwa usiku ikifika nilikuwa naona kama vile mtu ananijia, lakini sikumjua mpaka sasa hivi. Lakini namshukuru Mungu, kwenye mkutano wa hapa kanisani Rufita, ilikuwa siku ya Alhamisi, nimetokea Ikindwa kwa mama. Nilivyosikia mkutano, nikamwambia mpangaji mwenzangu, mi naenda kanisani kuombewa. Mpangaji mwenzangu akaniambia usiende. Yaani kukawa na kitu kinanisukuma nije kanisani. Akaniambia usiende, lakini mimi nikajing'ang'aniza kabisa kwa kiburi changu. Nikasema acha niende, kama yakipanda acha yapande, ila mimi nataka nini? Niwe mzima, mateso nimeshachoka. Ndio nikaja hapa kanisani kufanyiwa huduma.
ulipokuja?
Nilivyokuja siku ya kwanza, mchungaji alipoanza kuhubiri, roho ilisita, roho ikaniambia rudi nyumbani, rudi nyumbani. Lakini kuna roho nyingine ikaniambia kaa, Mungu yupo. Nikakaa. Sasa mchungaji akasema piteni mbele, nikapita mbele, ndipo nilidondoka, sikujitambua tena. Wakaja wakanifanyia huduma, nikazinduka, nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani, kufika nyumbani nikawa najisikia vibaya, usiku yakapanda tena, yakanisumbua sana kwenye kifua, kifua kikawa kinajaa. Nanilia. Mpangaji mwenzangu yeye alikuwa anasali kwa Mbagata, nikamwambia, akaja akanifanyia huduma, nikalala. Asubuhi yake nikaenda kwenye shughuli zangu mbalimbali. Jioni yake tena nikaja, wakanifanyia huduma, nikadondoka. Nilipodondoka sikujua nini kinachoendelea. Wakaniombea, Waliniombea sana, ilivyofika saa 2 usiku hali yangu ikawa mbaya, wakanifanyia huduma, ila saa 3 ndipo yaliweza kutulia na ndipo nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani wakaniambia ukasali, saa kulala uombe. Nikamuomba Mungu nikalala. Kesho yake tena nikaja. Nilivyokuja nikafanyiwa maombi, nikarudi na nikadondoka, nikafanyiwa maombi, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikawa hali yangu nilikuwa najiona afadhali kidogo, lakini ilipofika usiku hali yangu ilibadilika, nikawa najihisi vibaya, hata kuweza kupika nikashindwa. Nikamtuma mtoto wa mpangaji mwenzangu kaniletea maandazi, akaenda dukani akaniletea maandazi, nikala nikalala. Nilikuwa najisikia vibaya. Nilivyolala usiku nikaota ndoto niko katikati ya makaburi. Niko katikati ya makaburi na watu walikuwa wengi. Walivyotaka kunikabidhi, kuna roho ilikuwa inaniambia niache kupokea. Nikahangaika na hiyo ndoto mpaka asubuhi kucha. Nikafanya maombi mwenyewe, hali yangu ikawa afadhali kidogo. Nikaja tena ile jioni saa 10 kufanyiwa huduma. Nilivyofika, walivyonifanyia huduma nikadondoka. Hiyo siku alihangaika sana. Nilikuja kupata fahamu saa 6 usiku inaendea saa 7. Tangia saa 10 nimedondoka mpaka saa 6 usiku ndio nakuja kupata fahamu kwamba nami niko duniani. Wakawa wananiuliza wewe unaitwa nani? Nikawa siwezi hata ile kuongea. Wakaanza maombi, maombi yakalipuka tena. Hiyo saa 6 wakanifanyia huduma mpaka saa 8 nikaweza kufunguka hata na kuongea. Walivyoniuliza unakaa wapi, nikamwambia bado najisikia kizunguzungu kikali. Wakaniambia kwanza tumuache kwanza akae atulie. Nilivyokaa kutulia, wakaniuliza unakaa wapi, nikamwambia nakaa Kazaro. Wakaniambia twende basi nyumbani unapajua? Nikamwambia ndio napajua. Wakanipeleka mpaka nyumbani kwa mama Abedi napoishi. Wakanipeleka mpaka nyumbani, wakanifungulia pangaji wenzangu mlango, nikaingia ndani nikalala. Asubuhi yake sikuweza asubuhi kufanya kitu chochote kwa sababu mwili wote ulikuwa huna nguvu na nilikuwa najisikia vibaya. Hiyo siku sikutoka, nikawa nimekaa tu nyumbani. Nilivyofika jioni nikaja tena kwenye huduma ya maombi. Kwenye huduma ya maombi nikafanyiwa maombi nikadondoka. Wakanifanyia maombi nikazinduka. Nilivyozinduka, mbona nikitaka kuanza roho inasita, Mungu nitie nguvu mimi.
Chanzo cha tatizo kilikuwa nini?
Chanzo cha tatizo ilikuwa nilivyokuwa mdogo, kuna bibi mmoja na baba mmoja walinichukua kipindi niko mdogo, hata sijakatika kitovu, wakaniongelea maneno kwamba nishike uchawi.
Kuna maneno mengi waliongea, mengine siyakumbuki. Na ndipo tatizo langu lilipoanza. Kipindi niko mdogo, nilikuwa na miaka 5, nikaugua degedege. Nilivyougua degedege yani mkono ukapooza na mguu mpaka wa leo hauna nguvu wala mkono wa kulia.
Na wakati unaongea na maneno hayo kwamba ushike uchawi ukiwa bado mtoto mdogo, ulivyokuwa wakati sasa ulijua vitu gani ambavyo ulikuwa unaona ni ishara inaelekea kule kule kuadhibiwa uchawi? Na je, ulipokuwa mtu mzima unajitambua tayari uliambiwa kwamba bwana wewe unatakiwa ushike uchawi?
Kipindi nipo mdogo, kuna ishara nilikuwa nikiambiwa usingizini saa ya kulala kwamba ukishika uchawi utakuwa mzima. Na kule tulipoenda na Mungu wangu
Na kule ulikuwa ukilala usiku unaota
nikilala usiku naambiwa mpaka
mpaka ushike.
nishike uchawi ndio nitakuwa nanilia mzima, akili yangu itarudi kama wengine, yani nitakuwa kama wengine.
Na wakati sasa ukilala, wakati unalala usiku, ni vitu gani ambavyo unaviona?
Usiku nikiwa nikilala naona nyoka, namuona nyoka mbele yangu mwenye vichwa viwili. Yule nyoka anabadilika anakuwa mtu, na ndipo napolala naye anakuwa muundo wa jini. Ikifika usiku saa 6, ilikuwa ikifika mida ya saa 7 naanza kuona nanilia maziwa yanayojaa. Nikishaona dalili hiyo najua kabisa hapa kuna nanilia, naanza kujisikia vibaya.
Na wakati labda ushaota katika majukumu mara nyingi kwamba unalea mtoto
Kwenye kuota nalea mtoto nilishaota sana kwamba kuna siku nimeota nimekaa katikati ya kitanda nanyonyesha mtoto wa kike usiku wa manane
na maziwa yanatoka.
na maziwa yanatoka. Hata nikiwa mchana huwaga maziwa yanauma na yanajaa, au tumbo yani linakuwa kama mtu mwenye mimba karibia ajifungue, alafu baadaye tumbo linanywea.
Tuseme katika huyo nyoka alikuwa anakuja na miaka mingapi huyo nyoka anakuja usiku kila siku?
Kipindi bado nipo mdogo, nyoka alikuwa ananisumbua mpaka nimekuwa hivi mkubwa.
Kama vile sasa umefunga ndoa na nyoka. Na je, wakati anakuja labda ashawahi kuja huyo nyoka ashazungumza hata na wewe?
Saa anakuja akibadilika, ananiambia mpaka ukikubali nitakuachia uwe huru, utakuwa akili yako itarudi na watu wote watakuwa wanakupenda, lakini ukikataa tutaendelea kukutesa mpaka utakapokufa.
Na wakati labda hujawahi kusikia hata sauti unaitwa, labda unatembea kuita Rozi
Kwenye kuitwa ni mara nyingi sana inanitokea, mida ikifika tu mida ya saa 6 nasikia mtu ananiita Rozi, lakini nikiangalia huku na nikiwauliza wenzangu wanaambia sisi hatujakuita.
Nikikaa nasikia jina langu naitwa Rozi, njoo. Rozi, njoo. Zamani walikuwa wakiniita Rozi njoo naitika. Lakini nilikaa nikaambiwa wewe usio unaitika, hayo ni madude yanakuita wewe. Yakiwa yakiita Rozi siitiki, Rozi siitiki. Na ndipo nanilia sauti hizo nazisikia za kuitwa mpaka saa hizi.
Bado unaitwa. Zinakuita na ulishawahi kuitika?
Kwa zamani nilikuwa naitika, lakini sasa hivi siitiki.
Na ulipoitika nini kikatokea?
Kuna siku kuna sauti nilisikia inaniita, Rozi njoo. Nikawa nafuata njia ya makaburini. Na nilivyofika ile sauti ikawa inaniambia njoo, njoo. Lakini kuna wenzangu wapangaji nani wenzangu wakawa wananifuata. Wananiambia wewe Rozi, njia hii huko huko makaburini unaenda kufanya nini? Nakuwa sijielewi. Wanakuja wenzangu wananichukua wananirudisha nyumbani. Ndivyo hali yangu ilivyoendelea.
Kwa sababu kubwa ni kukabidhiwa uchawi. Hakuna siku ulipojitokeza kusema bana, pokea hichi kidude.
Kile kidude sikukipokea.
Kilikuwaje? Kilikuwa kinafananaje?
Kilikuwa kinafanana na muundo kama kibuyu. Lakini kwa kile kibuyu
Ni kile kibuyu? Kilikuwaje kile kibuyu? Yaani waliwekea nini hicho kibuyu?
Mungu wangu, mbona roho inasita?
Sema yani kwamba kile kibuyu walikiwekea nini? Moyo usisite.
Kwenye kile kibuyu kulikuwa na nyoka. Huyo nyoka alikuwa na aina nyingi za nguo. Alikuwa huku juu alikuwa mweusi, kwenye tumbo lake alikuwa na rangi nyeupe na ya, yaani alikuwa na rangi nyingi. Alikuwa na rangi nyingi kwenye kile kibuyu, lakini sikukipokea.
Na wakati na ukabidhi hicho kibuyu alikuwa anasemaje huyo mtu?
Alikuwa ananiambia nikikipokea nitakuwa mzima na mateso yote yatatoka mwilini mwangu.
Lakini ukikipokea nini kikaendelea baada ya kukataa sasa kupokea?
Niliendelea kuteseka tangia mwaka juzi, nateseka mpaka saa hizi.
Unaumia. Kuna muda wanakufuata labda mnaenda nao makaburini au ushawahi kupanda hata ungo?
Usiku ukiwa nikilala mida ya saa 5, saa 6 kuna kitu kinanifuata twende. Lakini kikinifuata kuna roho inaniambia nisali ili nisipokee. Zamani nilikuwa naota niko kwenye ungo, na pale kwenye ungo kulikuwa na usafiri mwingi. Tulikuwa tunaenda huko tunawatesa nanilia watu tunarudi. Asubuhi narudishwa. Lakini kuna roho ilikuwa inaniambia acha, kazana kusali, Mungu yupo utapona.
Na ile hali wakati wanakufuata mnaenda kwenye ungo, ulikuwa unaipenda, unaifurahia au ilikuwaje? Au unajikuta?
Yaani najikuta tu kwenye hiyo hali, lakini mimi sipendi.
Na Wakati mnaenda huko na kwenye ungo, nini mlikuwa mnakifanya hasa?
Wenzangu walikuwa wakiniambia shuka twende, tumeshafika, nakataa. Kuna siku tumeenda nao wakaniambia shuka twende, nikakataa. Nilivyokataa wakaniambia huku huku tunakumaliza. Kuna roho ilikuwa inaniambia sali, sali nitakusaidia. Nikapiga magoti nikamuomba Mungu, nikarudi nanilia. Wenyewe wakaenda huko, wakafanya kazi zao huko, wakanipitia tukarudi.
Ulianza kuombewa na Charles Mauna ikawaje?
Nilivyoanza kuombewa na Charles Mauna kwenye mkutano, ilikuwa siku ya Alhamisi. Alhamisi nilikuwa kwa mamangu, nilipotokea Ikindwa nilisikia nanilia wanaomba. Nikasema ngoja niende, wenzangu wapangaji wenzangu, unaenda kufanya nini huko kwa walokole? Mara Filimasoni, mara iki, nikamwambia wewe Filimasoni, mimi naenda. Nikaondoka kimya bila kujua wao, nikamwambia naenda dukani. Nikaja kanisani kwa mchungaji Mauna, nikakuta mkutano, nikakaa. Ile mchungaji alivyoanza kuomba, hali yangu ikabadilika, nikawa nataka kwenda nyumbani. Nikajikaza, nikakaa, wakasema piteni mbele. Nikapita mbele, nikadondoka. Nilivyodondoka wakaniombea, walivyoniombea nikazinduka, nikaenda nyumbani. Nilivyofika nyumbani nikapika, nikamaliza, nikala, nikalala, nikaomba, nikalala, kwa sababu nishazoea baba yetu. Nikasali baba yetu, nikalala usiku.
Na wakati wanakuombea labda ulikuwa unajisikia nini kwenye tumbo?
Kwenye tumbo walikuwa wanavyoniombea, nilikuwa naona kama nyoka tumboni mwangu. Nilikuwa naona kama nyoka tumboni ananisumbua. Na mgongoni kulikuwa kama vile kuna kitu kinanisumbua upande ndani wa shingoni. Walivyokuwa wananiombea.
Na wakati wanaomba wewe unajisikiaje mwilini yani? Kama vitu vinatoka au vinakusumbua tu?
Walivyokuwa wananiombea nilifunguka, ila kuna baadhi ya vingine bado vinanisumbua.
Mtazamaji wa Silas TV, hii ni Silas TV Online. Tutakuja part 2, tutakuja sasa kujua vitu vingi sana vinavyoendelea katika maisha yake na kujua mambo mengi sana. Kama una ushuhuda popote pale ambapo ulipo, unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba za simu ni 0742 69 20 79. Namba za simu ni 0742 69 20 79. Tutakuja part 2, tutakuja kujua vitu vingi sasa alivyovifanya Rose kule nyuma, ili kuhakikisha basi na wewe Bwana unaweza kumfuata Yesu na unakuwa vizuri. Kumbuka kushare, kulike na kucomment na kutuma maoni yako kupitia namba hiyo.